Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alipokuwa akiendelea Sheikh Yusuf na mazungumzo ya dawa, ameingia Sharif Saleh bin Said Hussein Al-Badawi ambaye yupo ndio rais kwa sasa pale Mahad al-Irshad Lushoto, baada ya almarhum mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Alama, yeye ndio amechukua nafasi ile kwa sasa, na tunamshukuru kwa kuchukua uzito, kwani alikuwa na safari ya Dodoma, lakini aliikatisha baada ya kupata taarifa ya kwamba na sisi tungependa tumuone katika mji wetu tuweze kupata nadhra na baraka zake kama alivyotutembelea katika mji huu. Abu Alama alilala katika nyumba hii na Sharif Saleh walilala pamoja katika nyumba hii walipokuwa katika ziara ya kidawa. Kwa hiyo tumefarijika kile kijiti alichokukabidhi Abu Alama umekipokea na umekuja katika mji wetu huu. Karibu sana Sharif. Basi kwa ruksa ya mudiri amesema maiki ielekee kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Mimi sitakuwa na wadhi mrefu, bali nitasalimia ndio, kwa sababu ndio mara pili kuja hapa nafikiri, na kuwaona mashekhe hao walioko mbele yangu na wasikia majina yao, lakini leo nimewaona live, maana ni majina tu kwa nikiasikia, na alhamdulillah, na niliposikia kuwa wao watakuja hapa ndio kasema hii ndio ni fursa ya kwenda kuwaona. Mimi ni kijana wenu wa huku huku. Mimi nilizaliwa Makanya, kwetu Makanya, Makanya Same, pale babangu alipokufa Ahmad Badawi, mamake akaja huku Tanga kaolewa, akafika Makanya kakaa.
Makanya sana.
Ndio wakati mzee wangu alipokuja kumchukua mama yake ama ami yangu mzee mwenye, ndio tukarudi Lamu, na mimi ni mzaliwa pale mahala. Na alikuwa akiona maulidi ya mji mmoja unaitwa Hedaro, maulidi makubwa sana yanafanywa pale, na alikuwa akinifurahisha sana. Nikasema iko siku nitahudhuria, na inshallah nimekania nitakuja kuhudhuria maulidi ya Hedaro. Na nilifika Makanya pale nilipozaliwa, kuna msikiti uko pale, nikaenda kurekebisha, na kuna mambo mengi nishafanya pale, na inshallah Mungu anijalie niweze kufungua chuo pale vile vile, kwa sababu naambiwa alamatul imani hubbul watan, ule ni mji wangu, inabidi nirudi kule nikaushughulikie. Nimemsikia shekhe hapa amezungumza mambo makubwa sana ya mtu baada ya kufa anakuwa wapi na anaenda wapi, na akasema mtu anaweza kajua kama yeye ni mtu wa dhambi, ni mtu wa motoni ama ni mtu wa peponi. Ni pale Mtume ilipopita janaza, watu wakasema huyu mtu mbaya sana, huyu mtu asi, huyu mtu mal'un. Mtume akajibu akasema wajabat. Kakaa muda, miezi ikapita, janaza ya pili, akasema huyu mtu wa kheri, huyu mtu mwema, huyu mtu anafanya kheri sana, ni mtu mzuri sana. Mtume akasema wajabat. Akamuuliza, ya Rasulullah, mbona unajibu kauli moja kwa maneno tofauti? Akasema wenye kuwatia peponi na motoni waja ni nyinyi nyinyi binadamu, kwa yale matendo mnayaona kwa mwenzenu anayoyafanya. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi asifanye mabaya, kwa sababu unapofanya mabaya we mwenyewe unajijua mimi naenda motoni, wajijua kabisa. Kama alivyosema shekhe hapa, mtu uzini na wanajua zinaa ni nini.
Mtu huiba, ujue kuiba ni mtu huua na unajua kuua ni nini. Huswali na unajua kama ukuswali wawa vipi. Wajijua we mwenyewe, mimi naenda motoni. Ndio tunaambiwa pale tumche Mwenyezi Mungu kila wakati. Mwenyezi Mungu alituachia wasia akasema, inna mattaqwa at-taqwa wasiyatullahi fi hadhihi dunya wa wasiyatu ahli alkitab kablaha. Takwa ni kitu kikubwa sana, watu wote wawe na takwa. Ukijiona wewe huna takwa, basi jihesabu utakuwa mtu wa wapi. Maana yake takwa ndio inakufundisha kila kitu, inakuonesha kila kitu kama una takwa. Na kama huna takwa utajijua ni mtu, unaweza kuwa mtu mbaya, unaweza kuwa ni mtu sampuli sampuli. Sheikh amezungumza mambo makubwa sana, na anakuambia maiti anahisi na anahisi kweli. Maiti akifa anasikia, maiti akifa anasikia baridi, anasikia moto. Ukimwogesha na maji baridi anasikia baridi, ukimwogesha na maji moto anayasikia. Na mkimbeba kwa nguvu mnamuumiza. Maiti anasikia kila kitu. Kwa hivyo Sheikh amezungumza mambo makubwa sana na nataka tuyafuate. Na pale aliposema katika mtu anaweza kujijua ataingia motoni ama ataingia peponi, hiyo ni kweli. Sote tunajijua hapa, sote tunajijua, kila mtu anajijua kama ataingia motoni kwa matendo yake. Tubadilikeni, tuwe ni watu wema, tufanyeni taubatun nasuha. Tumefanya mengi nyuma, sasa tuweke taubatun nasuha, ndio kilichobakia kwetu. Na kwenda kwenye pepo ni rehema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiwa na huruma na sisi, akitoa rehema yake tutaingia peponi. Lakini kama kwa ibada zetu hatuna chochote, hakuna kitu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.